Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Hebu tueleze na kwa faida ya mtazamaji wetu, je, katika sheria za Shirika la Nyumba la Taifa zinasemaje kwa upande wa mikataba pindi mpangaji anapokiuka mkataba?
Mikataba yetu nitasema ina mambo makuu au matakwa makuu ambayo mpangaji anatakiwa kuzingatia. La kwanza ni kuhakikisha analipa kodi kwa wakati. La pili, mpangaji haruhusiwi kufanya maboresho yoyote kwenye nyumba ya upangaji bila kupata kibali cha Shirika la Nyumba la Taifa. Ni lazima apate kibali. Cha tatu ni mpangaji haruhusiwi kutelekeza nyumba, kuiacha hapo. Tumepata experience nyingi, wapangaji wengi wanakuwa wanatelekeza nyumba, anapata sehemu nyingine ya kuishi, alafu ile nyumba anaitelekeza, lakini hairudishi kwenye shirika. Kingine ambacho anatakiwa mpangaji kuzingatia, haruhusiwi mpangaji kuipangisha ile nyumba kwa mtu mwingine. Wengi kwa mfano hao niliosema wanaotelekeza, utakuta amepata sehemu nyingine, ile nyumba aliyoitelekeza anakuwa anatafuta mpangaji ampangishe yeye ili akusanye kodi, anampangisha kwa kodi ya juu, lakini huko anaendelea kulipa kodi. Kingine anachotakiwa mpangaji kuzingatia kikubwa ni kuhakikisha ile nyumba inakaa katika mazingira ya usafi na kuitunza, sio kubomoa vitu ambavyo vipo kwenye nyumba. Wengine wanabomoa madirisha, wanabomoa milango, yani wanabomoa system za choo, system za maji, wanakuwa hawana, sio watunzaji. Unampa mtu nyumba ambayo ni nzuri, lakini yeye haitunzi, alafu analeta lawama kwamba shirika za nyumba za shirika la nyumba haziko kwenye mazingira mazuri, lakini ni mpangaji au wapangaji ndio waliosababisha zile nyumba kutokuwa kwenye mazingira mazuri, na sio mazingira ya nyumba tu, hata mazingira yaliyozunguka ile nyumba. Kingine ambacho mpangaji anatakiwa kuhakikisha ni kutokuleta usumbufu kwa wapangaji wengine. Usumbufu kuna aina nyingi, usumbufu kelele, inaweza kawa usumbufu unapiga mziki mkubwa, au nyumba ambayo ni kwa ajili ya makazi umeanzisha kufanya viwanda labda vidogo vidogo, unaleta kelele kwa wapangaji wengine, au hata kuweka labda wanyama. Unaona kwa wengine anaweza kaweka wanyama ambao wanatoa harufu mbaya, labda mbwa au nini au kuku, yani mazingira, huo ni aina ya usumbufu. Kwa hiyo hivyo vitu visipozingatiwa sasa, kwa mfano hujalipa kodi kwa wakati, umepangisha nyumba ambayo sisi tumekupangisha wewe ukapangishia mtu mwingine, au umeitelekeza ile nyumba, hiyo ni umevunja matakwa ya mkataba, na mkataba unaturuhusu sisi kuvunja mkataba wetu na wewe na au huyo mpangaji.
Kazi iendelee, kazi iendelee,